Mapema asubuhi ya leo, maisha ya zaidi ya watu 20 yalikatizwa ghafla kufuatia ajali hii iliyotokea katika eneo hatari la Sachangwan karibu na Salgaa. Magari 13 yakiwemo matano ya uchukuzi wa umma na kadhaa ya kibinafsi yalihusika katika tukio hilo ambalo ni mojawapo ya ajali mbaya zaidi katika siku za hivi punde. Duru zinaarifu kuwa lori moja lililokuwa likielekea Nakuru lilipoteza mwelekeo na kugongana na magari yaliyokuwa yakitoka upande wa pili.
Trela hii ndio ilianza kubomoa hii basi. Alafu sasa ile gari ingine dogo ilikuwa hapo ikarushwa kando. Ndio sasa hii imekuja kama imegonganisha hizi gari zingine.
Kwa mujibu wa walioshuhudia, dereva wa lori hilo alikuwa anawakwepa maafisa wa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA waliokuwa wakimkimbiza. Kutokana na mwendo wake wa kasi, alishindwa kulidhibiti lori lake.
Ingine imemsimamisha pale, akataka kusimama, ikaanza kumkibisha. Kufika hapa pengine na dereva alikuwa amebeba watu kwa cabin yake. Hao watu wakaanzia kupiga mayowe.
Hata hivyo, maafisa wa trafiki na wale wa NTSA wamekanusha tetesi hiyo.
That is not true. And the other thing that we have checked, we have called actually even this driver from Easy Coach, who has collaborated the same information and actually said, were it not for the effort of our officers, the situation could have been more serious.
Usiku wa kuamkia leo, watu wengine 19 walifariki kufuatia ajali ya barabarani katika daraja la Kamukuywa lililoko kwenye barabara kuu ya Webuye kuelekea Kitale. 6 kati yao walikata roho wakipokea matibabu katika mojawapo ya hospitali za eneo hilo. Siku ya Jumamosi, watu 7 wanachama wa bendi ya muziki ya Kenene International walipoteza maisha yao katika eneo la Maraba kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret kufuatia ajali iliyohusisha gari lao na lori moja. Siku hiyo hiyo, watu wengine 23 waliaga dunia katika barabara ya Marigat Loruk baada ya lori la polisi wa utawala kuhusika katika ajali nyingine mbaya ya barabarani. Kwa jumla, zaidi ya watu 60 wameaga dunia katika saa 72 zilizopita, jambo ambalo sasa limemlazimu Rais Uhuru Kenyatta kutoa onyo dhidi ya madereva na afisi zenye mamlaka ya usalama wa barabarani.
Those drivers of public transport, that you are not carrying cabbage, you are carrying the lives of people, and you need to take care.
Je, matukio haya yatachochea hatua mwafaka kuchukuliwa haraka iwezekanavyo, ama mamlaka husika zitazidi kutoa ahadi zisizotimizwa kama ilivyo desturi? Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.